Siku yangu inaanza kwa kuamkia kazini nilipoajiriwa katika mgahawa wa familia. Wakati nakagua vitu ambavyo vimeandaliwa kama kifungua kinywa pale mgahawani, baba yangu alifika, akadai anahisi njaa sana. Nilimwandalia na alinawa tayari kwa kuanza kula breakfast yake. Wakati anakula aliniita akitaka tuzungumze jambo, lakini kabla sijamjibu aliingia kijana mmoja handsome na mtanashati kupita maelezo. Nilitaka kumwambia baba sawa, lakini macho na akili yangu vyote vilikuwepo kwa yule kaka. Macho yetu mimi pamoja na yule kaka yalikutana, tukatizamana na tukajikuta wote tunatabasamu. Nilimwambia baba samahani, inabidi nikawasikilize wateja kisha tuzungumze baadaye. Na kwa kuwa pia kuna wateja wapya wengine walifika. Baba yangu ni mjanja kuliko maelezo, alikuwa kama ameshanisoma tayari. Akawa ananitizama kule ninapotizama, akaniambia, "Kaa chini Mia." Aliniambia, "Nadhani tumeshazungumza kuhusu hawa wanaume na unajua matarajio yangu kwako." Nilimjibu baba, nilitaka kuchukua oda yake tu na si vinginevyo. Baba alinijibu, "Tosha, unataka kunikasirisha." Nilimjibu hapana, ila moyoni nilitamani niache ile biashara ya familia kwa sababu baba yangu amekuwa akinifukuzia kila aina ya mwanaume ambaye nitakaye kuwa naye. Hata wale ambao anaowaamini, baba yangu amekuwa akinikatazia na hataki kabisa niwe na mwanaume yeyote na anadai ananilinda. Mimi nilimuelewa, lakini wakati mwingine inabidi awe mwelewa. Yawezekana ni kweli ananilinda na wanaume wenye tabia za hovyo, lakini si hivi. Inabidi aelewe tayari nimekuwa ni binti mkubwa. Nilimtizama yule kaka tena na kisha nilikaa chini kwa upole katika kiti pembeni ya baba yangu. Baba yangu hakusema kitu, aliguna kwa sauti. Nilimwona anavyotafuta maneno atakayo yataka kuyasema kwangu kutoka moyoni mwake. Nilimwona ni kama mtu anayekerwa na kitu rohoni, na mimi nilivuta pumzi tayari kuyapokea maneno yake. Akaniambia, "Nataka nikwambie kuhusiana na Guido." Nilishtuka nikamwambia, "Guido amefanya nini? Kuna nini tena?" Guido huyu ambaye ni rafiki yake, mfanyakazi wake na ni mshauri wa familia wa siku nyingi tokea nazaliwa nimemkuta. Aliniambia Guido anaondoka. Nilishtuka nikamuuliza kwa nini? Kuna tatizo lolote kati yake na Guido? Aliniambia hapana, Guido anaumwa na ameamua kuondoka na kuretire mapema. Nilimuuliza sasa tutafanyaje? Biashara itakuwaje? Familia itakuwaje? Ama kama kuna kitu tunaweza fanya ili asiondoke? Na kwa nini asitibiwe wakati bado anaendelea kufanya kazi? Alinijibu hatuna namna kwa sababu ameshaamua anataka kwenda nyumbani kupumzika. Nilishtuka kwa yeye kuondoka kwa Guido kwa kuwa nilikuwa nimeshamzoea sana. Na baba naye alisema ameshtushwa kama mimi. Baba alinitazama akaniambia usijali. Maadam Guido anaondoka, sasa nataka watu ambao ninawaamini katika biashara zote za familia. Nataka mtu ambaye ninamwamini katika maisha yangu yote, aliniambia. Na najua mwanangu, hujawahi simamia biashara yoyote kubwa, lakini sasa nataka uanze kujiandaa kwa ajili ya kusimamia biashara zote za familia. Nilishangaa na nikamjibu, baba, kufanya kazi na wewe ni moja ya ndoto zangu. Baba alinijibu, nafurahi kusikia hivyo. Lakini moyoni niliwaza na kushtuka kidogo. Nikajiuliza, je, nikiharibu badala ya kusaidia kwa sababu sina experience mimi. Baba aliniambia, natumai hautaniangusha. Nilimwomba baba muda kidogo niweze kufikiria. Aliniambia naweza kufikiria, lakini hawezi subiri milele akinisubiri mimi nifikirie. Aliniambia leo kuna party nyumbani ya kumwaga Guido usiku na nataka jibu langu kesho. Alisimama, akanawa mikono, alinishika shavuni akatabasamu na kisha akaondoka. Baadaye nilivyomaliza kazi niliungana na wengine kumwaga Guido nyumbani kwetu. Nilikutana na Guido, tulizungumza sana, nilimwambia siwezi kuamini kwamba sitamuona tena pale nyumbani. Nimemzoea sana katika maisha yangu yote. Guido alinitazama akatabasamu akasema, "Mia, sasa umekuwa mtu mzima na tayari umeweza kujisimamia. Na kila kitu katika maisha ni lazima kiwe na mwanzo na mwisho. Angalia ulivyokuwa binti mrembo na tena mrembo kweli kweli." Na tuliendelea kuzungumza, nilitabasamu. Wakati tunazungumza baba yangu alitokea na Guido alisema anataka kuzungumza na baba yangu. Na mara kazini yangu alinifuata, kazini yangu ambaye anaitwa Salvatore, tumezoea kumuita nyumbani Sal. Alitabasamu. Wakati huo Guido alisema, "Mia, nazungumza na baba, tutaonana baadaye." Nilimuuliza unatabasamu nini? Usiniambie umefurahi Guido kuumwa. Alinijibu sifurahi kuumwa kwake, bali nafurahia kuondoka kwake. Kazini yangu alinipandisha hasira na nilikuwa simpendi kwa sababu alikuwa anauzi, ana maneno ya karaha na ana mauzi mengi, na nilimvumilia kwa sababu tuliishi naye nyumba moja. Wakati tunazungumza, mara ghafla baba, Guido na kijana mmoja mtanashati mrefu, mwenye rangi ya chocolate na handsome kweli kweli, walikuja pale tuliposimama mimi na kazini yangu. Guido aliniita akaniambia, "Mia, nataka kukutambulisha kwa mtu mmoja." Nilibaki nikimtazama Guido na pia jicho langu jingine lilikuwepo kwa yule kaka, alikuwa very handsome. Guido alisema, "Huyu anaitwa Marco, ni mtu ambaye namwamini sana katika maisha yangu na pia nimemfundisha skills zangu zote za kazi. Anaifahamu kazi hii kuliko maelezo. Nimempatia mafunzo haya zaidi ya mwaka sasa." Baba alimuuliza Guido, "Una uhakika?" Guido alisema, "100% baba." Baba alimwambia, "Naomba tuongee private." Wakati hawajatoka, yule kazini yangu Salvatore alianza kulalama akimwambia baba kwa nini asimweke yeye katika ile position ya Guido. Kwa nini anachukua watu wa nje zaidi ya watu wa familia yake? Kwa nini anaamini watu wengine zaidi kuliko watu wa familia yake? Alitokwa na maneno hadi baba alishikwa na hasira akataka kumpiga vibao. Guido alimzuia akamwambia mwache. Baba aliamua kuondoka na Guido na kwenda kwenye moja ya chumba cha ofisi pale nyumbani ili wakapate kuzungumza. Kazini yangu alitoka nje na pale sebuleni tulibaki mimi na Marco. Tulitizamana mimi na Marco na kisha Marco alinisalimu na kisha tulianza kupiga story. Na Marco alianza kusema kwamba angalijua pale katika ile familia kuna mrembo namna yangu, angeongeza juhudi kwenye kujifunza ili aje haraka. Nilitabasamu na moyoni nilijisemea, kaka amekuja kwa kishindo ila ni mzuri kweli kweli. Alitabasamu na vidimpo vyake vidogo vilitoka kwenye mashavu yake. Basi mimi hoi tabani. Mara ghafla wakati tunaongea mimi na Marco, baba yangu alikuja, kumbe alikuwa ameshaanza kututizama tokea muda. Na alipofika pale sebleni tulipokuwa mimi na Marco, aliniambia, aliniita, "Mia, nataka kuzungumza na wewe chumbani." Niliondoka na baba yangu nikamfuata bila kubisha, bila kuzungumza. Na wakati naondoka niligeuka na kumtizama Marco kisha nikamtabasamu. Marco alinikonyeza, nilicheka. Hahaha. Basi bana, nikafika chumbani kwa baba. Baba aliniambia nikae katika moja ya kiti kilichoko pale chumbani kwake. Nilikaa nikaanza kusomewa risala sasa. Baba alisema hataki mambo ya kijinga kati ya mimi na yule mfanyakazi wake mpya. Nilimwangalia na moyo ukapiga pa, nikajisemea, baba tena kumbe ameshakuwa mfanyakazi wako. Nilifurahi moyoni lakini nilijicontrol. Baba alisema, "Nadhani tumeshazungumza sana kuhusiana na hao wanaume na natumai utanisikiliza na kunielewa." Nilimwambia baba, "Usijali, najua." Aliniambia, "Usinidanganye, niliona sura yako ulivyokuwa ukimtizama kijana yule." Nilimwambia baba, "Mbona unapenda kuhangaika na vitu vidogo visivyokuwa na maana, wakati yule ni mgeni wetu amefika nyumbani na ni lazima tu nimchangamkie, nizungumze naye." Baba alizungumza aliyotaka kuzungumza na kisha alitoka nje ili akapate kwenda kuzungumza na Marco na Guido kwa pamoja pale sebleni na wakapate kumpatia Guido taratibu za kazi. Niliamka nikaenda chumbani kwangu na kwa leo tuishie hapa katika simulizi hii. Tutaendelea katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Usikose simulizi hii, ni tamu kuliko mfanoe. Niwashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa tulipofikia. Hadi muda na wakati mwingine tena tukutane katika simulizi sehemu ya pili ya Mapenzi ya Hatari. Asanteni sana.